Urusi imetoa onyo kali dhidi ya mataifa ya Ulaya. Urusi imetoa onyo kali dhidi ya nchi za Ulaya, hasa Umoja wa Ulaya EU, ikisema ole wake wachukue mali zake. Urusi imezionya nchi hizo kwamba itachukua hatua kali dhidi ya taifa lolote litakaloamua kuchukua mali za Urusi ambazo zimesitishwa tangu kuanza kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Onyo la Urusi limejiri baada ya ripoti kudokeza kwamba Umoja wa Ulaya umependekeza kutumia mali ya Urusi ambayo imezuiliwa yenye thamani ya mabilioni ya dola ili kuisaidia Ukraine kwa ajili ya kufanya ujenzi baada ya Urusi kuiharibu Ukraine katika miaka 3 iliyopita na wakiendelea kufanya uharibifu huo katika vita vyake vinavyoendelea huko Ukraine. Punde tu baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kupeleka vikosi vyake kufanya operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine mwaka 2022, Marekani na washirika wake walizuia ushirikiano na Benki Kuu ya Urusi na vilevile Wizara ya Fedha ya Urusi. Aidha, walizuia mali ya Urusi yenye thamani ya kati ya dola bilioni 300 hadi 350, nyingi ya mali zikiwa ni hati za dhamana za serikali za Ulaya, Marekani na Uingereza ambazo zilihifadhiwa barani Ulaya. Shirika la habari la Reuters limeripoti kwamba rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameutaka umoja huo kutafuta njia mpya ya kusaidia Ukraine kwa kutumia mali za Urusi ambazo zimezuiliwa katika bara la Ulaya. Gazeti la Politico pia limeripoti kuwa tume ya Ulaya inatafakari wazo la kutumia amana za fedha za Urusi zilizopo katika Benki Kuu ya Ulaya zinazotokana na hati za dhamana zinazomilikiwa na Urusi kufadhili mkopo wa fidia kwa nchi ya Ukraine. Wazo hilo limekosolewa vikali na Urusi, ambapo rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, aliandika kupitia ukurasa wake wa Telegram kwamba ikiwa hilo litatimia, Urusi itayaandama mataifa ya Ulaya kwa njia zote zinazowezekana katika mahakama zote za kitaifa na kimataifa na hata nje ya mahakama, amesema Medvedev. Kulingana na Urusi, hatua yoyote ya kunyakua mali zake ni sawa na wizi unaofanywa na nchi za Magharibi na itadhoofisha imani kwa hati za dhamana na sarafu za Marekani katika bara la Ulaya. Nchi za Ulaya zinahoji juu ya Urusi ina kuwajibika kuhusiana na uharibifu ulioshuhudiwa Ukraine na ambao ndio uharibifu mbaya zaidi kuwahi kufanyika barani Ulaya tangu mwishoni mwa vita vya pili vya dunia, na kwa hivyo ni lazima Urusi ilazimishwe kulipa. Hata hivyo, baadhi ya benki zina wasiwasi kwamba kutumia hati za dhamana za Urusi kunaweza kuathiri imani ya wawekezaji wa kigeni wanaowekeza fedha zao kwenye hati fungani za serikali za Magharibi. Uingereza imesema itatumia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 1.3. Mapema mwezi huu Medvedev alisema Urusi itachukua maeneo zaidi ya Ukraine na italenga mali za Uingereza kote duniani. Kauli yake ilijiri baada ya London kusema imetumia takriban dola bilioni 1.3 zilizopatikana kutokana na mali za Urusi zilizozuiliwa ili kununua silaha kwa ajili ya Ukraine. Shirika la habari la serikali la Urusi RIA lilisema kuwa nchi za Magharibi zimewekeza jumla ya dola bilioni 285 katika uchumi wa Urusi kupitia uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje ambao unaweza kuwa hatarini iwapo mali za Urusi zitachukuliwa. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kile ambacho Urusi imeeleza nchi za Ulaya ikisema kwamba mataifa hayo yanapaswa kuhakikisha fedha zilizogandishwa, mali za watu wa Urusi zinapaswa kurejeshwa Urusi badala ya kutumiwa kwa ajili ya mambo mengine, na kufanya hivyo ni sawa na kuziba mali hizo, huku ikitoa onyo kali kwa nchi hizo kwamba itachukua hatua kali zaidi. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.